Awe wako au mwingine, bila shaka utakuwa na ile huruma ya baba na kuona hali hatari, magari, barabara kubwa, zahma. Nabii Nuh alayhi salam akamlingania mtoto wake, akamuita mtoto wake, kwa sababu yuwaona hali ya maji yanavyopanda na mawimbi, na mtoto wake yuko maazil, yani yuko kando na waumini. Ilikuwa wale waumini washakusanyika, washaingia kwenye jahazi, yeye amejibakisha kando. Ulama wanasema alikuwa anaitwa Kanaan, maanake Nabii Nuh alikuwa na watoto wanne, huyu alikuwa anaitwa Kanaan. Akawa yeye kumbe katika wale watoto wanne, yeye alikuwa akidhihirisha imani kwa babake, lakini akificha ukafiri ndani ya moyo, yaani alikuwa si muumini. Siku hiyo pia ilipofika, akawa bado yeye hajaamini kwamba hii ni gharka na hii ni adhabu. Akamwambia Nabii Nuh akamwambia, wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya irkab ma'ana, ewe mtoto wangu, ewe mwanangu, irkab ma'ana, panda na sisi. Yani baba anampa nafasi mtoto wake apande na yeye, irkab ma'ana, panda pamoja na sisi. Wala takun ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri ambao watagharikishwa hao. Angalia mtoto, ikiwa tumesema ukafiri huwa unakuletea upofu wa kutoona na unakuletea uziwi au kiziwi cha kutosikia. Akamwambia, qala saawi ila jabali ya'simuni min alma, mimi nitaenda kujizuia kwa jabali, itanizuia na maji. Saawi ila jabal, mimi nitaenda kwenye jabali. Yasimuni min alma, itanizuia na maji kunibeba, mimi nitaenda kupanda mlima. Nabii Nuh akamwambia, qala la asima alyawma min amri llah illa man rahim, leo hakuna kitu kitakachomuokoa mtu ila aliyohurumiwa na Mola. Haya si mambo ya kawaida. La asima alyawm, wengine wametafsiri la maasuma alyawm, leo hakuna atakayeokolewa ila wale waliopangiwa kuingia jahazi peke yao ndio watakaookolewa, au hakuna kitakachomuokoa mtu leo ila aliyehurumiwa na Mola ndiye atakayeokoka, nayo ni kuingia wapi? Kwenye jahazi. Wakiwa katika mazungumzo mawili tu haya, wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, mawimbi yakaingia kati. Angalia, unazungumza na mtu unataka kumuokoa, hujamaliza mazungumzo na hujamaliza kumkinaisha, mara mawimbi yameingia kati. Hali hiyo inakuwa ni nzito sana, hakuna tena kuonana. Yule ashabebwa na mawimbi, yule yuko kwenye jahazi, khalas, jahazi imeenda, haijamsubiri mtu. Utaona mwisho mwisho sinema ikimalizika, jamaa ulichukua kwenye Qur'ani, utaona yule anajaribu kumshika mkono kwenye ndege angani, yule ataka kuanguka anatoa mkono, utaona huyu ataanguka ataanguka ataanguka, mara ameshikwa mkono ameokolewa. Hizi ni mipango ya kisinema, lakini nafikiri walipitia sana visa vya Qur'ani kuona, yani Qur'ani imeleta vipi mazungumzo haya. Hii ya Qur'ani si ya kupanga, ni ya kikweli. Hii yao ni ya kupanga. Tayib, wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, mawimbi yakaingia kati yao, au wimbi likaingia kati yao, akawa miongoni mwa wenye kughariki. Khalas, ashaghariki, jahazi lishatoa nanga, limeenda. Ndio Mola akatwambia yatembea kwenye mawimbi ambayo mawimbi yenyewe ni kama majabali, na hilo lilikuwa likipasua. Sasa majabali, mawimbi kama majabali. Yule mtoto alikuwa hakujua kama maji yataweza kufinika mpaka majabali. Lile jabali alilokimbilia yeye, kumbe maji yalikuwa bado yanapanda yanapanda. Ule ulama wanasema ilikuwa karibu sijui maili ngapi, yaani maji yaliwacha milima maili kadhaa, kiasi ambacho hata huwezi kuwa juu ya jabali wewe, kwa sababu maji bado yako juu yako kwa kilomita labda ama kwa mita kadhaa, ambazo hata lile jahazi haliwezi kugusa milima na milima iko chini yake. Ilikuwa ni maji mengi sana. Sasa baada ya hapo jahazi likaenda, likaenda, laenda wapi? Laenda kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faidha stawaita anta wa man ma'aka, katika sura nyingine, faidha stawaita anta wa man ma'aka Semeni alhamdulillahi alladhi najjana min alqaumi dhalimin. Hapo sasa wewe utakuwa ni mwenye kuokolewa. Na ulama wametuambia kwamba katika siri ambayo imewekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni hadithi pia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema amani na usalama wa umma wangu wanaposafiri baharini, wakitaka salama katika chombo wasipate kughariki ama wasipate musiba au accident ya baharini, basi anasema waseme bismillahil malik wama qadaru llaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wasome aya hii kisha waseme bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Hapo wewe ukisoma aya kama hizi ukiwa baharini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaeleza kwamba ndio usalama wako, yani wewe hutopata matatizo yoyote baharini ukisoma aya kama hizi ambazo tumesoma. Jahazi likatembea na latembea kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Imetembea kwenye maji siku ngapi? Sayyidina Ibn Abbas na kina Qatada anatuambia kwamba jahazi lilibaki juu ya maji ikitembea tu, yani si lazima itembee kwenda mahali fulani, lakini liko juu ya maji lasubiri amri. Imekaa siku 150. Siku 150 ni miezi 5. Kwa ile jahazi liko juu ya maji miezi 5. Na hili si ajabu. Hivi sasa kuna safari za kuleta mizigo kutoka nje ya Kenya kuleta Kenya na kwengine. Utaambiwa meli imekaa baharini miezi 3, mara nyingine miezi 5. Ni jambo la kawaida kwa ulimwengu wa sasa, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni ajabu, watu na wanyama na ndege na viumbe vingine wako kwenye jahazi miezi 5 kwenye maji, hawajui waende wapi, hakuna mawasiliano, wameishi tu wao ndani miezi 5. Wengine wakasema katika riwaya zilizokuja kwamba walikaa siku 40. Ile ile siku 40 ya mvua kuteremka, mvua ilipoisha maji yakazama kwenye ardhi na mbingu ikazuia mvua, maji yakakauka na jahazi likasimama kwenye jabali. Alhasil ni kwamba iwe ni siku 40 au miezi 5. Baadhi ya ulama wanasema jahazi kabla ya kwenda kutua kwenye jabali lile linaloitwa Al-Judi ilienda kuzunguka na Al-Kaaba karibu mara 40. Ilikuwa yazunguka tu, inaogelea juu ya bahari tu. Al-Kaaba ilikuweko, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladhi bi Makkah mubaraka. Kabla ya hapo, kabla Nabii Adam, malaika walikuwa wakitufu Al-Kaaba. Habari ya Al-Kaaba ni nyingine. Baada ya mizunguko yote hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia waqila ya ardhu bla'i ma'aki, kukasemwa sasa, na hakuna anayesema ila Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibla'i ma'aki, sasa meza maji yako. Mwenyezi Mungu anaamrisha ardhi, meza maji yako, na kinachomezwa huwa ni kama kuna mdomo, kitu kinatiwa ndani kinamezwa. Mwenyezi Mungu ametumia lugha hii kwa sababu ya kutuonyesha ni kama ardhi ilifunguka haswa, maji yote yakaingia ndani, si mambo ya kuchelewa, ni hapo kwa hapo tu maji yalinyonywa. Ya ardhu bla'i ma'aki, Mwenyezi Mungu akiamrisha khalas, ardhi meza maji yako, yani maliza maji sasa hivi. Ardhi ikamaliza maji. Wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu tulia, usinyeshe tena, khalas, hakuna hata tone moja la maji linaloanguka chini, wala hakuna maji katika ardhi yaliyobakia juu ya ardhi. Hapo hapo kumekuwa kukavu. Waghidha almau, na maji yakaingia ndani ya ardhi, yakapotea ndani ya ardhi, yakadidimia ndani ya ardhi. Wa qudhiya al-amru, Mwenyezi Mungu akahukumu amri yake ya kuangamizwa watu, washamalizika wote waliokuwa makafiri, wale kubara, wale mala ambao walikuwa ni majeuri na madhalim, hawaonekani tena, washamalizika. Wamebaki waumini peke yao na wanyama waliobebwa. Wastawat ala aljudi, jahazi likaenda kutulia sasa, liko pale pale, mara jahazi liko juu ya mlima. Pale ilipo jahazi pia ilikuwa ni juu ya mlima.
Kwa nini jahazi ilikuwa isitulie kwenye ardhi ya kawaida? Mwenyezi Mungu aliweka kusudi juu ya jabali ili jahazi libakie kuwa ni ishara na alama ya kujulisha mpaka umma wa mwisho wa Mtume Muhammad waje waone kwamba lile jahazi limewawekea juu ya jabali, na mpaka leo wana tarehe wanakwambia athari yake imebakia juu ya jabali, sehemu ya Mosul, sehemu ya Iraq, mipaka ya Turkia au Turkey na Iraq, utaenda kukuta athari ya jahazi ya Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaka maji yakikauka ile jahazi liwe juu ya mlima, limebaki vile vile kama limeangikwa, limewekwa haswa. Watu wakashuka polepole juu ya mlima. Wastawat ala aljudi wa qila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Aka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia haya, potelea mbali madhalim, sitaki tena kuwaona wala hawaonekani tena. Bu'dan maana yake wamekuwa mbali wale madhalim, yani potelea mbali madhalim washamalizika. Sasa wamebaki waumini peke yao ulimwengu mzima, na ndio watu waliobakia ulimwengu mzima ni hao peke yao, hakuna watu wengine. Bu'dan lilqaumi dhalimin. Sasa wanada Nuhun rabbahu, baada ya sasa kutulia, mambo yashamalizika, walioangamizwa washaangamizwa. Nabii Nuh mtoto wake mmoja ameingia katika walioangamizwa. Sasa watu washarudi katika ardhi. Sasa watu wanakumbuka zile kumbukumbu za nyuma, jamaa wenzetu wako wapi? Jamaa sisi tuko wapi? Mbona? Tayib. Nabii Nuh akaanza kumlingania Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli, Mola, mtoto wangu ni katika watu wangu, mbona simuoni? Huku nyuma Mola alimwahidi Nabii Nuh alayhi salam kwamba wachukue watu wote jamaa zako, wa ahlaka, wachukue na jamaa zako. Lakini alisahau kama Mola alisema illa man sabaqa alayhi alqawl, ila yule ambaye neno la adhabu lishatangulia kuwa litampata. Nabii Nuh alisahau hilo, akamuuliza ya Rabbi, mtoto wangu ni katika watu wangu, wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako ni ya ukweli, wewe umeniambia watu wangu wataokolewa, ni wachukue kwenye jahazi. Mola naye anamjibu, anamwambia Nabii Nuh. Nabii Nuh anasema inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimin, wewe ni mwenye hikma kuliko wenye hikma. Mola anamjibu Nabii Nuh, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Nuh, yule unayeniuliza mtoto wako si katika watu wako nilotaka uwachukue wa kuokoka, kwa sababu innahu amalun ghairu salih, yule ni matendo mabaya, yule si matendo mazuri. Yani yule amala amalan ghairu salih au amaluhu ghairu salih, yule unayenizungumzia juu yake kwamba waniambie ni katika jamaa zako, yule si katika jamaa zako, kwa sababu jamaa zako wa kikweli ni waliokuamini, yeye hajakuamini. Kwa ajili hiyo hajaingia katika watu wako niliokusudia kuwaokoa, kwa sababu ya matendo yake mabaya, kwa sababu ya ukafiri. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anampatia onyo Nabii Nuh alayhi salam, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe kitu ambacho kwamba hukijui. Mwenyezi Mungu anamtolea maneno kidogo kwa Nabii Nuh, ilikuwa ni makali. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, mimi nakusihi usije ukawa katika wajinga. Nabii Nuh ameokolewa leo, ndo amefika leo, amewasili leo kutoka kwenye maangamivu, wengine washaangamizwa. Alipojaribu kuzungumza na Mola kuhusu mtoto wake, Mwenyezi Mungu akampatia jibu la kunyamazisha, anamwambia huyo si katika watoto wako wala si katika watu wako, kwa sababu yule matendo yake si mazuri. Kisha usiniombe kitu ambacho kwamba huna ujuzi nacho. Inni a'idhuk, mimi nakusihi, an takuna min aljahilin, usije ukawa katika wajinga. Wewe pia mtume usije ukawa katika wajinga. Nabii Nuh hapo kwa hapo, mitume wanatufundisha namna ya adab pamoja na Mola. Hapo hapo qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ya Rabb, mimi najilinda kwako wewe kukuomba kitu ambacho kwamba sina ujuzi nacho. Hapo kwa hapo, kwa sababu ameona. Kwa nini ameomba Nabii Nuh kwanza? Kwa sababu alikumbuka kule Mola alipomwambia ukiingia kwenye jahazi wachukue na watu wako.
Sasa yeye ana haki ya kuuliza, ya Rabbi, huyu si ni katika watu wangu pia? Mbona lakini umemwangamiza? Na Mola akambainishia kwamba huyu alikuwa si mu'min, si katika watoto wako na watu wako. Kwa hiyo usiniombe kitu ambacho hukijui, ukafiri wake wewe ulikuwa hujui, yeye amekuficha. Na Nabii Nuh alipotambulishwa hilo kwamba usije ukaomba kitu ambacho hukijui ukawa katika wajinga, akamwambia qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, na najilinda kwako wewe kukuomba kitu ambacho kwamba sina ujuzi nacho. Illa wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin, na usiponisamehe na kunihurumia basi mimi nitakuwa katika waliopata hasara. Kwa hiyo ya Rabbi, nisamehe na unihurumie nisije nikaingia katika waliopata hasara. Hapo kwa hapo. Qila ya Nuhu ihbit bisalam, watu walikuwa hawajashuka bado, wako kwenye jahazi, anaambiwa ihbit bisalam, wewe Nuh sasa. Hapo kwa hapo mazungumzo yashabadilika, asharudi kwa Mola, ashaomba msamaha kwa lile alilouliza na kuomba. Sasa anaambiwa ihbit bisalam, shuka sasa kwa amani. Bisalami minna, tena shuka kwa amani inayotoka kwetu sisi. Sisi tumekupa amani, hakuna madhara itakayokupata wewe hapo, shuka. Wa barakatin alaika, si amani peke yake, na tumekupa na baraka nyingi kwako wewe. Na watu hawajui baraka ni kitu gani. Baraka ni kule kubarikiwa wewe, shuka hapa, mutapewa chakula, mutalima, mutafuga, mutaishi vizuri na afya zenu na kila kitu, ndio baraka. Wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'ak, hiyo amani na baraka ni wewe pamoja na watu waliokufuata wewe katika wanadamu na katika wanyama. Wa umamun sanumatti'uhum, na kuna umma wengine watakaokuja tutawastarehesha katika maisha ya ulimwengu. Thumma yamassuhum minna adhabun alim, kisha watakuja kuguswa na adhabu kali. Hii kumaanisha makafiri kwamba nyinyi sasa ni waumini, mutastarehe, mutakaa salamu, amani iwe juu yenu, baraka ziwe juu yenu, muishi kwa starehe, wewe na walio na wewe na watakaokuamini kama wewe. Lakini kuna watu pia wa umamu sanumatti'uhum, kuna watu tutawapa maisha mazuri, wataishi baada yako wewe, lakini watakuja kuguswa na adhabu kali kwa sababu ya kukufuru kwao. Inamaanisha kwamba kuna wengine nao baada ya nyinyi waumini mliokolewa peke yenu, kutatokea tena watu wengine baada yenu katika nyinyi ambao watazalikana na nyinyi, watakuwa ni makafiri, lakini watapewa maisha yao ya ulimwenguni sawasawa, lakini akhira watakuwa ni wenye kuadhibiwa kwa sababu ya ukafiri wao, au watakuwa ni wakiangamizwa pia kama walivyoangamizwa waliokukufuru wewe Nabii Nuh. Na kuna umma baada yake wengi waliangamizwa. Kisha Mola akamaliza habari akituambia tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilayk. Anageukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa sasa, tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilayk, hayo ni miongoni mwa habari za ghaibu ambazo tumekusimulia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, hukuwa ukijua wewe Muhammad wala watu wako pia waliokukanusha na walokuamini pia hawajui habari hizi kabla ya leo tulipokusimulia. Yani Mtume anaambiwa hizi ni habari za ghaib ambazo tunakusimulia leo, hukuwa ukijua wewe wala watu wako kabla ya sisi kukusimulia leo habari hii. Kisha ikamalizikia vipi? Fasbir, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa subiri. Yaani Mtume anaelezewa habari yote, kisha anaambiwa hizi ni habari ambazo wewe ulikuwa huzijui na watu wako hawazijui kabla ya leo, lakini tunataka kukwambia hivi, ujumbe wa habari hii ni usubiri, kwa sababu hutomshinda Nabii Nuh aliyesubiri miaka 950. Kwa hiyo subiri ndio, yani kisa kizima kinatufundisha tusubiri katika mambo, tusiwe ni wenye kufanya haraka. Ingawa Nabii Nuh aliwaangamiza, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kwa nini aliangamiza? Kwa sababu Mola ashamwambia ya Nuhu, Hawatakuamini ila hawa waliokuamini. Huyo usijisumbue nao tena. Nabii Nuh aliangamiza watu, aliwaapiza baada ya kujulishwa na Mola, hakuna atakayekukuamini baada ya hawa. Kwa hiyo aliwaangamiza, aliwaapiza watu ambao tayari ashawajua hawatuamini. Usione kwamba mtume alijiapizia ovyo ovyo, aliambiwa kwamba hakuna atakayeamini baada ya hao. Mola baada ya kumwambia mtume fasbir, subiri, alimwambia innal aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema ni ya wachaji Mungu. Innal aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema ni wa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo risala ya Ramadhani hii yote, ujumbe ambao tunatoka nao leo siku ya mwisho katika kuhitimisha darasa ni kuambiwa fasbir fa innal aqibata lilmuttaqin, subiri kwa shida zozote utakazokuwa nazo, subiri katika maisha magumu, subiri katika matatizo ya maradhi, subiri katika dhiki ya maisha, subiri katika umaskini, subiri katika utajiri, subiri katika maasia, subiri katika taa, subiri katika magonjwa, subiri katika matatizo ya kifamilia, subiri katika kuchelewa kupata kizazi, subiri katika kuchelewa kupata dawa, subiri katika kukosa maelewano, subiri, subiri, subiri. Kwa nini? Fa innal aqibata lilmuttaqin, kwa sababu mwisho mwema si akhira tu, hapa hapa ulimwenguni. Yani mwisho mzuri wa kutokewa na dhiki na kuondokewa na balaa zote ni za wachaji Mungu. Kwa hiyo tutakaposubiri na tukamcha Mola ndio tutakaopata maisha mazuri insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mazuri ya subra na maisha mazuri ya ucha Mungu. Na hapa ndio tumemaliza kisa cha Nabii Nuh, na insha Allah ilikuwa ianze wa ila adin akhahum huda, ilikuwa suratu Hud ndo yaanza sasa kuelezwa Nabii Hud alayhi salam. Lakini insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe umri, atuweke hai, tuwahi tena Ramadhani itakayokuja na Ramadhani na Ramadhani na Ramadhani, tuweze sasa kueleza kisa cha Nabii Hud alayhi salam. Na hapa tumemaliza, na bila shaka leo kama tulivyo ashiria tangu siku za nyuma kwamba ndio siku yetu ya kufunga darasa. Darasa nyingi zilifungwa kuanzia jana, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, basi watu wengi walipatiliza wakafanya dua kabisa, wakafunga darasa zao. Lakini sisi kwa sababu ya pia tulikuwa na maelezo ya zakatul fitri, ilikuwa kawaida yetu kila mwisho wa Ramadhani huwa yaelezwa na Fadilati Sheikh Faisal, na tumepatiliza hilo, na sisi pia tukamilishe kisa kama tulivyoahidi insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake tumefika leo siku ya kukamilisha darasa hii. Kama ingekuwa sio nyinyi mliokaa kuja kusikiliza darasa, basi naona mashehe pengine wangekuwa ni wavivu sana, maanake mtu hawezi kukaa kuzungumza peke yake, atahisi kama atahisi unyonge ama atahisi hana nishati ya kuzungumza. Lakini kwa sababu ya hudhur kama hii, nyuso kama hizi na watu wenye himma ya kusikiliza darasa kama nyinyi, ndio tukaweza kuwa na himma na sisi kuweza kuendeleza darasa vizuri mpaka tulipofikia hapa. Hutokea mara nyingine, mara shekhe huyu leo hayuko, mara shekhe yule leo hayuko, ni kwa sababu ya majukumu ya kidawa. Huyu ameenda kwenye shughuli hii ya dawa, huyu ameenda kutekeleza umra, huyu ameenda kwenye kuangalia Waislamu sehemu nyingine, wa hakadha. Kwa ajili hiyo msione kwamba hawa mashehe zetu bwana, sisi tunakuja kuwasikiliza, lakini wao mara huyu hayuko, mara huyu hayuko, mara a. Hata kama huyu na yule hawako, darasa alhamdulillah ilikuwa ikiendelea vizuri, haijakosekana, kwa sababu tushajipanga na wasimamizi wa darasa na wasimamizi wa msikiti wakiongozwa na ami yetu Said Mahsan. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na atuhifadhi sote. Tangu darasa kuanza na Ramadhani kuanza, tulikuwa na yeye hapa akikaa kutushajiisha na kusikiliza na kushajiisha. Inshallah na yeye Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, azidi kumpa himma, himma juu ya himma, na sisi tuweze kufaidika na himma zao kama hizo, tuweze kuendeleza. Nafikiri mimi nitakuwa nimemaliza kuzungumza. Kama kuna kosa lolote mtatusamehe. Labda Sheikh Faisal bila shaka naye atakuwa na kalima cha kuaga, kisha ami yetu.
Atakamilisha kwa kutoa kalima na yeye cha shukrani, cha nasaha, cha chochote, na tukamilisha na dua kabisa. Na pia msiondoke, kuna tabaruku ya